Achana foundation na una pesa. Pesa za TikTok kura kwanza, jijenge. Unafungua foundation na una pesa. How? Ati Jako
Like damn.
Ati Jako foundation. Eri hata ungeweka Sakaja.
Hizi ni small issues. So ikakuwa ni Joy girl, Joy girl this, Joy girl that, Joy girl this. Mimi nikasema mimi huwa sisengenyi. Wacha niweke Joy girl kwa hii call, you talk. Tukaanza kuongea wadau des.
What?
We were talking. Ghafla bin vu. Sindavi akasema, Joy girl, kama ni wewe ulinichangia pesa ya simu, sitaki. Na warudishia pesa zenu za simu. Sindavi alikuwa na threaten. Like we didn't have a choice. She is the only man standing and without her nothing is going to go on. Hiyo ndio picture alinipatia. She was like, kama ni Joy Girl amenipatia pesa ya simu, sitaki. Na ka drop from that call. She just dropped. Pungulu.
What?
She just dropped. Pungulu. Within a second, akatumia Joy Girl pesa. Joy Girl akaniforwardia pesa. Mi nikashindwa. Sasa hizi ni gani? How am I even going to explain to people what is happening? Because this is childish.
Nakutaka nikupiga kipigo cha mbwa mwitu.
The action is childish.
You should be ashamed of yourself.
Last Saturday we got nothing. Hapo ndio things were boiling na nika sense things are not okay. Sindavi, wewe ni mtu wa kanisa, lakini gossiping you are number one. Naomba uchange hiyo tabia.
Never.
Hautaenda mbali na hiyo tabia.
Kama umelaaniwa, laana yako itakuchinja.
And I cannot blame watu wanaingia kwa inbox yake. I blame her too. Because she's entertaining that shit.
Hold it, hold it.
Ile arrogance ana display displays what people are giving her.
Haya.
Eh? Ile ujasiri yako nayo hapa nje vile anatutreat ni ile unafiki watu wanampatia. Anakuja kutu display here, you know what? I can do this shit without you. I don't even need you.
Are you sure?
Not realizing without Nyako in the picture, hata hii fame watu wanataka kukupatia hauwezi pata.
Talk to me like that.
When I just get you out of the picture, you will be a nobody. So where are we at? We are at hiyo place. Sindavi is ameturudishia do Saturday, ameingia kwa live yangu and her telephone is ringing like crazy. Simu yake inataka kulipuka.
What the hell?
Did you experience that or I'm lying?
I can no longer tolerate this, okay?
After hiyo incident ya yeye kuturudishia do, mimi sikuongea naye tena.
Jesus, my God.
I saw her again on my platform and her telephone was bursting with telephone calls.
Like, as in, it's not normal.
And I was like, what is happening?
What did you say?
Ni nini inafanyika?
Sasa nyinyi
So hiyo day tukaserve food, we didn't get money, I didn't talk about it. Hiyo story ikaisha hivyo. Evening ya Saturday, this is how people were talking about me kwa street.
Huyu Sindavi ni nani? Kila mara tu nasikia Nyako Sindavi, oh Sindavi. Kwani amefanya nini? Naye ni nani? Eh? Ama huyo ndio mwanaume peke yake nasikia kwa foundation ya Nyako? Cause nasikia foundation ya Nyako imejaa tu madem, yani ladies, but kuna mwanaume mmoja tu. So sijui huyu ndio nasikia waliquarrel hadi akarudisha zile pesa zenye alikuwa amemnunulia nayo simu. Huyu mwanaume tena si yeye amejikaza. Yaani nakwambia sometimes hii foundation ya Nyako nayo imebeba mambo. Si criticism kutoka kwa other TikTokers, sio malumbano na wafanyikazi wake, mara wameiba mchele, mara sijui nini. Hata hii ndio sababu Geoffrey naye tena anamlecture.
Geoffrey amwambia vizuri, kama hana pesa ya kurun foundation, hiyo pesa akule, aache kusumbua watu.
Wewe achana foundation na una pesa. Pesa za TikTok kura kwanza, jijenge. Unafungua foundation na una pesa. How? Ati Nyako
Like damn.
Ati Nyako foundation. Eri hata ungeweka Sakaja.
Sasa ndo kuchohe.
Mimi nifungue foundation na sina do, hiyo ni uongo.
Nani amekwambia sina pesa?
Hauna.
Shut up.
Pesa zako ziliisha.
What are you saying?
So wewe ndio huwa unanilisha hapa kwa nyumba yangu.
Hizo ni za serikali tu, tumezoea.
Nitatangaza kwa redio.
Serikali. Mimi nikule pesa za serikali. Una wazimu nini?
Nataka kufungua hoteli kubwa Nairobi. Ndio Comedian Celebrity pale watu watakuwa wanaenda meetings.
Wana meet kufanya nini?
Chai, there is God.
Utoke majuu na una pesa ujipata kwa kivibanda. Anaenda kula chapo na madodo. Siku moja utaara.
Mnajua Geoffrey amekuwa milionea. Sasa tuzindikishe tu hapo na Lion.
Mbavu sana wewe.
Nyinyi mko na pesa gani? Hata hizo pesa zenu zinanuka. Mimi siwezi beba pesa ya Kenya to 100K.
Tuokotee mawe. Taandike hapa hapa.
Pesa imepita kwa samaki, omena, mtu mginene mutura, wa matumbo, nyama ya kondoo, nyama ya nini, kitambo pesa ina I don't carry that money. Oh. I don't want. Serve me with M-Pesa. Nyinyi mnatupanga. Sisi watu tumeishi Europe. You want me to look the way you want me to look.
Objection, my lord.
Tunafikiri umefika. Umefika nini wewe?
Trouble dog.
That is the truth. Pesa yote ni mzuri. Lakini pesa yenu, see, I don't know how many times the government takes that money back to the bank and change it. Kuna pesa nikiona hivi lazima nioshe mkono na nini? Na dumu, dumu sasa.
Stop your nonsense.
Na mtanichangia hizo pesa zenu zinanuka.
You say what?
Pesa yenye inanuka ni ile imerushwa kwa choo na uwezi okota tena. Mtazichanga because ninazihitaji.
Shida ya Geoffrey ni kukosa kutofautisha kati ya jokes na vitu ziko serious. Sasa wewe utachekaje mtu juu ameanzisha foundation mazi? Yaani Geoffrey anaambia Nyako ati heri hata angekula hiyo pesa ya TikTok, lakini asiziwaste atikieka kwa foundation. Mimi nakwambia mazee, sometimes watu mnakuanga na guts mbaya. Wewe unaweza ambiaje tu mwenzako ati hiyo shughuli anafanya hafai kuifanya cause hana pesa? Hey, hata kama inakuanga beef, hii ya Jeff naye imevuka mazee. Yaani unasikia Geoffrey tena anamwambia akicheka mazee. Anamwambia hii kitu akicheka. Yaani ni kama ni furaha yake. Hadi unasikia Nyako anafika mahali anamuuliza, na kwani wewe ndio unanilipianga bills zangu? Cause itakuwaje bana unacheka tu mwenzako hivyo? Na wewe unasikia tu vizuri Nyako akisema foundation ana run, hata wafanyikazi anawalipa. Hata kama alisema anawalipa 10K per month ama sijui ni per 2 weeks ama after how long, at least ame create job opportunity mazee. Unajua si rahisi sisi tuko hapa tunamchekelea tu na hakuna job opportunity yenye tume create. Unajua inakuwa ironically wewe unacheka mtu mwenye at least ana support society kwa njia fulani. Geoffrey unajua yeye anamlipua tu, yani yeye anamchamba tu. Ni kama yani sasa amepata nafasi ya kurevenge. Cause we anamwambia ati hata hiyo pesa angepiga nayo sherehe. Geoffrey naye.